Wapenzi wa Bongo, karibuni tena katika jimbo letu hili, jimbo la Original East Media, jimbo ambalo linakuletea tea kama zote, na usually tukileta tea baada ya siku kadhaa huwa inakuwa proved kwamba Original East walisema hili. Najua kwamba wengi wanatupiga vita na hii sauti inawakera wengi, lakini mtuvumilie tu, kama mnataka umbea inabidi muizoee hii sauti. Basi leo umbea wetu uko pale upande za Madale, pande pande ambapo mwanadada Bi Zari alikuja juzi kati, na hii tea imetoka ndani kabisa. Diamond amesema kwamba sitokaa nikamrudia Zari, na hii bwana alisema akiwa pale studio, na watu wakamuuliza itakuwaje sasa, kwa sababu mama Dangote, mama la mama yao, anampenda Zari na amekwambia kwamba hataki kufariki kabla hajaoa. Lakini kulingana na Diamondplatnumz alisema, unajua mimi simfichi kitu mama yangu, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo mama havioni kwa Zari. Kitu kikubwa kabisa, Zarithebossladdy anakuja kwangu kutafuta fame, na ni kwamba ameona kwamba followers alionao labda hajachangamka zaidi, kwa hiyo anataka azidi kupata, na sometime huwa anashindana na mimi, na huwa anasema kwamba bila hata mimi page yake ya Instagram na vitu vingine na fame yake inazidi kukua tu. Lakini hiyo sio big deal sana katika wanasema mafahali mawili hawakai zizi moja. Kitu kingine ambacho kimenikera sana ni juzi kati, siku ambayo watoto walikuwa wanakuja, Zarithebossladdy alienda kwenye peji za udaku na kuvujisha kuanzia tarehe, muda na kila kitu. Yet sisi tulitaka ile documentary ifanywe na Wasafi na kila kitu kifanywe ndani ya Wasafi, lakini Zarithebossladdy aliona kama ni fursa yake naye pia kupata fame, nisimtumie. Kitu kingine bwana, mimi nilitamani kuspend time na watoto, yani nilitamani Zari anipe space, yani na mimi niwe tu mimi kama baba na watoto, lakini Zari hakunipa muda huo. Sijui hofu yake ilikuwa ni nini, lakini kuna kero nyingi sana ambazo amezifanya. Kubwa katika yote ni kitendo ambacho mimi nimepumzika labda na watoto tunacheza na kuta tayari zishafika mtandaoni. Kuna baadhi ya vitu natamani vitoke mtandaoni, na of course hata mimi nilikuwa na post, lakini kuna vitu, kuna moments zingine nilitamani viwe private mimi na mwanangu, lakini naona yeye kama yeye alitaka kutumia hii time kujiboost kwa ajili ya followers wake wa Tanzania. Najua atamdisappoint mama kama anavyodai kwamba Zari ni more mature for me, lakini let me tell you something, it's so hard man. Ni ngumu sana kukutana na wale vijana alafu wakuite baba. Yani at least Zari naweza nikamwona kama wife akiwa huku, lakini ikifika South Africa najiona kama mgeni. Yani huwa anakuwa mdogo kama chawa. Yani huwa najiona kama vile nimefika kwenye nyumba ya watu, wanaume wenzangu wamesimama pale nikiwa natoka asubuhi. Kuna mambo mengi sana ambayo siwezi kurudi kwa Zari, na kubwa katika lote, kwanza umri wake, pili watoto wake wakubwa, tatu katika yote ni kwamba anataka kunitumia azidi kujikuza sana. Nadhani umemwona anapotua Uganda hakuna mtu anayemshobokea, anapoenda nchi zingine kote hakuna hata airport media moja inayomuuliza chochote, lakini hapa Tanzania kwa sababu ya online media, basi Zari ndo anapenda vitu kama hivyo na tension kama yote. Alipofika hapa nilijitahidi kumpa mabodyguard kama anavyopenda, usafiri na kila kitu, lakini sikutaka kabisa tuwe wawili bila watoto, na yeye alilazimisha na akasema yuko tayari kusamehe kila kitu ili turudiane, ila mimi sikuwa tayari kurudiana. Huo ni ujumbe wa DM ambao tumeandikiwa na mtu anayetoka Wasafi na kudai kwamba hicho ndicho alichokisema Diamondplatnumz. Sisi kama Original East Media tunaweza tukasema kwamba Diamond is right, lakini pia he's not right. The fact kwamba Zarithebossladdy yuko tayari kusettle na yeye, probably Diamond anaweza akaamua kusettle kwa sababu wanasema age is just numbers. Lakini pia according to Diamondplatnumz ni kwamba Zari ni very fake. Hata hapo alipohamia ametangaza mtandaoni kwamba amenunua nyumba, lakini amekodisha nyumba ya Diamondplatnumz na kodi anayoipata analipia mortgage ya nyumba anayoishi sasa hivi na kuendelea kusurvive. Sasa haya maisha ya ufeki feki inakuwa ni too much, inafika hatua mtu unaingia mikopo kwa ajili ya kumfurahia.
Awafurahishe fans wake wa mtandaoni ambapo waingizi pesa yoyote. Juzi pia tumemwambia kwamba dili lako na Free Soft Free lilikushaisha, basi ulitakiwa wapandie cha juu. Nilimshauri sana, nikakaa naye chini nikamwambia wapandie cha juu ili wampe mkataba mwingine, lakini yeye kwa sababu ya haraka zake alienda kufanya free event na wao na hawakumlipa hata 100. So kuna vitu vingi sana tunapishana kwa sababu yeye she is not so much into business mind, she's more of a show off. Mimi siwezi kumruhusu msanii wangu aende kufanya appearance na product fulani bila kulipwa pesa. So kuna vitu vingi sana tunakerana naye. Nimeshamwambia hata swala zima la GSM kwenye peji za watoto anatakiwa azitoe mpaka watakapomlipa pesa za kwamba watoto bado ni mabalozi, kwa sababu walitupa mkataba wa mwaka mmoja. Ila Zari kwa sababu anataka kuonyesha kwamba watoto wake ni mabalozi, anaendelea kulazimisha na kusema kwamba inavokaa pale basi inawapa attraction kwamba kampuni zingine zinasema tunataka watoto pia wawe mabalozi. Kampuni kama ya Vodacom walitulipa pesa ya mwaka mmoja na tulimaliza nao mkataba. Alitakiwa Zari the Boss Lady atoe hivyo hizo information, lakini kwa sababu anapenda mishemishe na anataka aonekane kwamba watoto bado ni mabalozi, hizo information bado amekaa nazo. Hivyo basi kama wewe unaonyesha kwenye bio bado ni ambassador wa kampuni fulani, hawawezi kukuita tena kukupa pesa kwa ajili ya hiyo deal, lakini utakapofuta basi watakupa pesa ili uendelee kuwatangaza. Kuna vitu vingi sana Zari ananikera, lakini mama yeye anaangalia upande mwingine tu kwamba Zari ni machua. Ila issue hapa sio Zari kuwa machua, bali issue ni kwamba mafahali wawili hawawezi kuishi zizi moja. Basi hizo ndo information nzima za DM na voice note zote. Mpaka wakati mwingine, please subscribe, hit notification bell, tuambie wewe unawaza nini, na huyu aliyotuletea tea ni mtu tunayemwamini. Bye bye.